My good fans. Muwaje. Lazima udaku lazima tutoe. Na mwenye anasema tutafute content yetu. Hiyo time tunapata wapi? Hiyo udaku ndio content sasa. Hiyo udaku unaona, hiyo udaku ndio content. Twende nalo. Most of people was wondering or were wondering or they were wondering, kwa nini Senior Dave has not joined Riaga? Na mbona DCI Fred hajaingilia kutafuta Riaga? Unajua kazi ya DCI, kazi ya serikali ni kazi ambayo iko complicated kabisa. Let me tell you. Oh, kutoka police station bila hadhini ya OCS, hata kama amekupea ruhusa ya kuenda kufanya hiyo kazi, ni hiyo ni kazi ya private. Yeye mwenyewe anataka lipwe, na mwenye anaenda kufanya hii kazi anafaa kulipwa. Hiyo kitu inakuanga hivyo. So people may tax themselves so many questions. Oh, kwa nini Njagi amefukuzwa kazi, amepewa suspension? Oh, kwa nini Charles alipewa suspension? Let me tell you how governments work. Government anataka yeye mwenyewe ndiye akutume kufanya hiyo kitu, but kutoka bila dini yake anaona unalipa mara mbili. Ndio maana unapata account zinakuwa frozen, unakuwa suspended, wengine wanafukuzwa kabisa. So Fred wakati alikuwa anasaidia Senior Dave kule Mombasa, alisema vizuri, is ready for everything because alijua hiyo kitu anafanya na kichwa ngumu. Na to make it worse, sijasema serikali yote. What is wrong with some people in government? Mimi for example, mimi ni raia, niko na shida. Na wewe police uko hapo kutatua hiyo shida ambayo niko nayo. Sifai hata kukulipa. Tena unakuja mimi ambayo nimekuja kusaidiwa, unafukuza yule mtu kazi, yule alikuja kunisaidia. Kwani dunia iko aje? Hiyo lazima tukemee. Hiyo lazima tukemee. Saa hii Senior Dave hakuwa anaweza kwenda kusaidia Riaga kwa sababu gani? Unajua Riaga kuna timu kubwa sana. Kwa sana Senior Dave ameingililia hapo. Sasa anaenda kufanya nini? Sasa mbona msiambie Dave aende? Mimi ndio nilikuwa mnaniambia Simeon join the mission, Simeon join the mission. Mbona sasa huambii Fred join the mission kwa Riaga? Join the mission. Join the mission. Let me tell you something. Senior Dave haizi hiyo mission kwa sababu medi yake bado hako. Na jana nilisikia rumors mingi sana ba. Si watu na rumors. Hey. Mimi nilikataa, nilikasema but then this is just bad listener. We have wale wana listen vizuri na wale hawaelewi. Yaani ana watch lakini haelewi venye inaendelea, lakini akona clue kidogo. Na wengine nao wanadanganya tu totally.
Kusema ukweli, most of fans walikuwa wanasema Meda amepatikana. Mimi najiuliza kwani huyu Meda amepatikana kwa wapi? Na bado hatujaona. Tuliulizana mimi na Mwanya Media. Hatukuona mali Media hata Omera ile siku Fred alisema pale media akasema ati mali watu 150 wale watu walikuwa watu 150 mali walikuwa, tulikuwa na Ibrahim na mfanyakazi wa Senior Dave. Mimi nilisikia kitu kama hiyo. Ile ilikuwa tu njia ya kupoesha fans wasikasirike. Maana yake fans naye walikasirika ile siku sana wakiona Bravo amepelekwa ndani na Bravo is breathing. Ile Bravo si inapiga hata polisi hata amenyime bunduki kabisa. Yule jamaa kuna nguvu ya shetani bwana. Hapana, mimi simuwezi. So Senior Dave bado ako na kazi ya kutafuta mfanyakazi wake. Let's give him time. Pale kwa Riaga kitu tunataka ni support. Riaga just don't need support. How is going to pay that this sharp DCI? Then pesa tu. Yeah. My good friends. Tumwombee Riaga apate mama yake. Tuombe Senior Dave wale madui wote wanamwandama wakufe.